Leo tumekabidhi madume bora matatu kwa wafugaji hapa Mkuranga. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ni katika kukazia ile dira, maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunaboresha mifugo yetu. Kwa hivyo leo tumetoa madume matatu bora kwa vyama vitatu vya ushirika vya wafugaji wa ng'ombe wa asili. Lengo na madhamira yetu ni kwamba wafugaji wetu wafanye vyema sana, na imani watafanya vyema. Lakini vile vile leo hii tumekabidhi freezers, majokofu kwa vikundi vya wakina mama. Hawa wakina mama ni wale wanaoshughulika na shughuli mbalimbali za uvuvi. Wengine wananunua samaki na kuwachakata na kuuza, na wengine wako moja kwa moja katika shughuli zenyewe za uvuvi. Kwa hivyo ni katika kuboresha hali za wananchi, na hilo hasa ndio lengo la serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba tunaboresha hali za wananchi.
Tumetoa majokofu haya katika mwendelezo mzima wa kuongeza mnyororo wa thamani kwa zao la samaki. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tumejenga mashine ya kutengeneza barafu katika kisiwa cha Songosongo ambacho kinatengeneza tani 1.4 kwa siku, na huo mtambo tulioweka pale umegharimu milioni 150,000. Kwa hivyo tukaona kwamba bado uhitaji wa kanda wa pwani ni mkubwa sana katika kuhifadhi hilo zao. Ili kuongeza mnyororo wa thamani, tukanunua majokofu 24 yenye thamani ya shilingi milioni 48, na tutasafirisha hayo majokofu katika kila wilaya tunazofanya kazi. Na hayo majokofu yamelenga vikundi vya wanawake ambao watapata hayo majokofu, na kutakuwa na uboreshaji wa maisha yao binafsi na kwa jamii nzima.
Tuko hapa kwenye kukamilisha ahadi ambayo tuliwekeana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi ya kuwapatia wafugaji wa Mkuranga madume matatu bora aina ya Borani. Kwa hiyo ndio leo tupo hapa, makabidhiano yamemalizika kwa salama, na lengo kubwa ni kwanza kuwasaidia wafugaji wenzetu waweze kupata mbegu bora, lakini pia kuhamasisha wafugaji wenzetu wengine waweze kubadilisha ufugaji wao kwa kuona ubora wa mifugo tulioileta hapa na umri wao na uwezo wa kupata kipato zaidi. Tuna imani baada ya kuona hawa ng'ombe wakiwa wako kazini na wakiona matunda yake kwenye ndama, watahamasika zaidi na wao kwenye kuboresha.
Ndugu mgeni rasmi, sisi wanawake wa wilaya hii ya Mkuranga tunasema tunashukuru sana sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunasema tunashukuru sana sana kwa msaada huu, na sisi tunaishukuru sana wizara kwa kutujali na kutuendelea kutusaidia kuku na mengine mengi.
Tunaishukuru sana serikali kupitia kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, ametupigania na tunasema asante sana. Ametuhangaikia na tumefanikiwa. Kazi iliyofanyika leo ya kutupatia mbegu hizi, madume haya mbegu bora ya mifugo, kiukweli ni jambo sahihi na kwa wakati sahihi, kwa maana kwamba hizi mbegu tutatumia kwenda kuiboresha zile mifugo yetu kuwa za
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.